Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wachezaji wa YANGA wachekelea ujio wa Manji. Wachezaji wa YANGA wachekelea ujio wa Manji. Wakati aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya YANGA Yusuph Manji akitajwa kurejea kwenye klabu hiyo, wachezaji wa zamani wa timu hiyo wamefunguka kuhusiana na ujio wake, hiyo ikiwa ni siku chache tangu taarifa zisambazwe za ujio wa bosi huyo aliyeifanyia YANGA mengi makubwa katika kipindi cha utawala wake akiwa mwenyekiti. Manji amezua hofu kwa mashabiki wa Simba kutokana na ujio wake, huku akiwa na rekodi kubwa ya kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo 2014 hadi 2015, 2015 hadi 2016 na 2016 hadi 2017. Akizungumza na Champion Jumamosi, nahodha wa zamani wa timu hiyo Nadhir Haroub Cannavaro alisema kuwa kwake amezipokea kwa furaha taarifa za ujio wa Manji ndani ya YANGA. Cannavaro alisema kuwa lipo wazi kati ya viongozi waliopita kuiongoza timu hiyo, Manji ni mmoja wapo kutokana na utawala bora aliyokuwa nao. Hizo taarifa sidhani kama ni kweli. Kama ni kweli basi ninaamini ile YANGA ya vikombe inakuja katika misimu ijayo na hilo linawezekana kwake. Manji alitengeneza kikosi bora kilichochukua ubingwa wa ligi mara tatu mfululizo na ngao ya jamii katika utawala wake, tukiwafunga Azam FC pale uwanja wa Mkapa. Mafanikio yake yametokana na usajili bora aliyokuwa anaufanya katika timu. Kiukweli taarifa hizo nimezipokea kwa mikono miwili na nitampigia simu kuthibitisha hilo, kwani namba yake nayo, alisema Cannavaro. Alipotafutwa kiungo wa zamani wa timu hiyo Athman Idi Chuji kuzungumzia hilo, alisema kuwa kwangu mimi naona faraja kubwa kwa wanayanga waliokuwa wenye ndoto za timu hiyo kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa msimu. Sijajua ni lini anakuja huyo Manji, lakini kwa mimi ninayemjua basi wanayanga watarajie kuona usajili bora wa kisasa ukifanyika unaoendana na hadhi ya YANGA. Mimi namfahamu vizuri Manji, kwani katika utawala wake nilikuwa sehemu ya wachezaji tegemeo. Vitu vyake alikuwa akifanya kwa uwazi na sio mgumu kutoa fedha yoyote ya usajili ili afanikishe usajili pamoja na kambi nzuri. Naye mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Mohamed Hussein Chingawan alisema kuwa sijajua Manji atakuja kukaa nafasi gani, uongozi au wanachama au vipi, lakini kwangu ninamkaribisha YANGA. Ninaamini kama akija ataungana na wadhamini wengine katika kufanikisha mengi mazuri. Je, anaweza kuungana na GSM wote waweze kuwekeza ndani ya YANGA? Unahisi ni mfumo gani ambao Manji kama kweli akiruhusiwa kuingia YANGA awe katika upande gani ili YANGA Sports Club wapate mafanikio makubwa kama yale ambayo aliweza kuyaacha kwa misimu iliyopita kama nilivyokutajia? Una yapi kuhusiana na habari hii? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.